Ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Abdelhak Benchikha General, huyu ni kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba, yuko tayari kwa ajili ya kipute hiki. Saido Ntibazonkiza, mshambuliaji wa zamani wa Vitalo ya pale Burundi, lakini kwa sasa yuko na miamba hii wekundu wa Msimbazi. Nashon Naftal Kevin katika safu ya kiungo, miongoni mwa vijana wa Kitanzania ambao wana uwezo wa hali ya juu, wameaminiwa leo hii na Mecky Maxime kuwepo katika eneo lile. Miundombinu bado haijawa vizuri kwa kiwango hicho, kwa hiyo anakwenda kumalizia pale kuweka mambo sawa ili kuona kila kitu kinakwenda vizuri. Morris Ogochukuchuku katika safu ya kiungo ya IHEF, nyota zamani wa Singida, yupo hapa, lakini Elvis Rupia, huyu mfungaji bora wa ligi kuu ya Kenya msimu uliopita akifunga mabao 27 akivunja rekodi ya Morris Acheng ambaye alifunga mabao 26 ndani ya msimu mmoja wa ligi kuu ya Kenya. Duke Abuya, nyota wa zamani wa Nkana Red Devils ya kule Kitwe, Zambia, yupo katika safu ya ushambuliaji ya miamba hii ya IHEF, na hili ni bench, wachezaji wa akiba wapo hapo wanaangalia kile ambacho kinaendelea, watakuja kubadilisha baadaye. Michezo mitano katika mashindano yote kwa upande wa IHEF, wameshinda mara mbili, wamepoteza mara mbili, wamekwenda sare mara moja. Lakini michezo mitano kwa upande wa mnyama wenyewe wameshinda mara mbili, wamepoteza mara tatu. Afisa mtendaji mkuu wa wekundu wa Msimbazi Imani Kajula yupo hapa uwanjani na mwamuzi Nyuki Master kutoka Tabora Katanga Hussein amezianzisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana uwanja wa CCM Liti, ni IHEFU dhidi ya Simba. Hii ni ligi kuu ya NBC Tanzania Bara 2023 2024. Gharib Mzinga nikiunguruma moja kwa moja kutoka Singida Singidani. Tuone nini kinatokea katika dakika zote 90 za mchezo huu. Tupo hapa, tupo tunapata kandanda safi, burudani safi. Timu zote hizi mbili zina big profiles players, wachezaji wenye wasifu mkubwa wamekutana hapa na Simba wamefanya madhambi. Mpira wa adhabu kwenda kuchonga Benson Mangolo ametambaliza mpira ule kwa Manus Bola Lobota, mbele yake ni Shomari Kapombe, ameachia pasi, anaachia mali Benson Mangolo kwa Chuku Tanim Benjamin Mukrim Abdallah ametambaliza pasi, imefika mali iko pembeni, Faria Ondongo neka pasi nzuri, Nation hata kuzunguka upande wa pili, lakini mwamuzi anasema ni changamoto akiungwana, kabumbu iendelee. Che Malone Fondoh anaweka mpira mrefu mbele huku, lakini umekwenda nje na kwenda kurusha mpira Benson Mangolo, fullback ya kushoto ya IHEFU, ambaye huu ni mchezo wake wa pili anakutana na wekundu wa Msimbazi Simba. Katika michezo ile ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika alikuwa na kikosi cha Jwaneng Galaxy, mchezo wa kwanza ambao ulipigwa kule Oben Chitai Francis Town. Mali imewekwa katika nafasi, Fred Michael Kubran anakataliwa. Wamechukua mali, ni Faria Ondongo anapeleka mpira ule mbele, wanasukuma boli sasa, umekatwa outer pass. Duke Abuya amepokwa mpira, wekundu wa Msimbazi Simba wamekaa imara. Che Malone Fondoh, Chama Zimbwe akaenda kukimbilia mpira ule. Che Malone Fondoh ameanzishiwa tena mali na Ali Salim Zimbwe, rejesha tena kwa Che Malone Fondoh. Fred Michael ameshindwa kuutulia na mpira. IHEF kwenye umiliki. Che Malone amekaa imara. Kanoute Zimbwe Junior umepitisha mpira kwenda kukuta tena Chama, hata kupeleka mali na kataliwa. Jaribu kupita pembeni kule, Ernest Malonga amekataliwa. Bado utulivu haujawa mzuri, zile pasi hazipigwi za kutosha wapinzani wanapokonyana mpira, lakini madhambi yamefanyika. Amefanya madhambi Saido Ntibazonkiza.
Jess alimweka chini Mukrim Abdallah. Tanimu Benjamin ujaza mpira mrefu mbele kule, Elvis Rupia katika nafasi, Rupia Elvis, jaribio lake limekwenda nje ya target. Elvis Rupia mabao 4 katika kampeni ya msimu huu ya ligi kuu ya NBC. Aliwekewa mali katika njia, akaenda kukuta mpira nyuma ya migongo ya walinzi, lakini jaribio la mwisho alivyopiga na mguu wake wa kushoto, mpira haukulenga ile target. Wakarusha IHEFU. Henock Inonga unachezwa kwa kichwa. Che Malone Koublan ameachia pasi, lakini hesabu hazikwenda vizuri kati yake na Kibu Dennis. Anaondosha Benson Mangolo, unachezwa kwa kichwa Mohamed Hussein. Duke Abuya, Abuya Duk, Kelvin Nashon Naftar kapitisha pasi ile, Elvis Rupia ameweka pembeni huko sasa, jaribu kusogea Mangolo, Benson anakwenda mbele zaidi, lakini wapi, hakupita, hakufanikiwa kupita. Benson Mangolo upande ambao anacheza anakutana na Kibu Dennis Prosper, ndio ilivyokuwa pia kule Francis. Jaribu kusogea na mpira ule, Fred Michael Koublan, jaribio lake limekwenda nje ya target. Fred Michael Koublan alisogea na mali akatano upande wake wa kulia, akamwangalia Mukrim Abdullah akapeleka, lakini mpira aliopiga ni uzani wa unyoya, haukulenga target. Bado ni mpira mrefu ameupiga Khomeini Abubakar, umekwenda nje. Simba wameanza mali. Che Malone Fondoh, Che Malone tena ameutenga mpira mrefu, Saido Ntibazonkiza kwa Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis na mali anajaza ndani katika nafasi, mpira unapita ule, umeguswa, lakini ni mpinzani aliyougusa. Bado umiliki kwa Simba. Shomari Kapombe amejaza ndani kule katika nafasi, anacheza tena mpira kwa kichwa ule unagonga nguzo, anarejea tena ndani, umekula chuma, umerejea na wanaondosha mpira ule IHEFU, unaondoshwa tena mbali na Morris Chuko Gochuku. Elvis Rupia ameutia katika himaya. Elvis Rupia miacha pasi ile kwa Manus Bola, kaweka tena mali katika njia, pasi nzuri inachezwa ndani, vipasi lakini nakataa. Che Malone Fondoh miaka pasi pembeni kwa Chama Clatous, amekataliwa. Manus Bola, mashuti yasiyolenga lango ni moja kwa IHEFU. Mpira unahamishwa upande umewekwa pembeni kule. Erne Malonga amedhibiti mpira. Erne Malonga, Erne atakupiga nyoka ile chenga ya nyoka, lakini imekataa mbele ya Mohamed Hussein. Imejazwa ndani, kuna Faria Ondongo, Manus Bola Lobota, Manus Bola Lobota akitaka kumchekecha mpinzani, lakini amekataliwa na Chama Clatous. Mpira umekwenda nje. Mecky Maxime anaendelea kutoa maelekezo. Duke Abuya, Henock Inonga, mpira mrefu ule mali katika njia. Fred Michael Koublan, Fred Michael, mali ipo katika himaya yake, anampima Tanimu Benjamin, anaona anamuweza huyu, anaachia pasi ile na kwa mali katika njia tena, Saido Ntibazonkiza. Saido ameukata mpira pembeni kule. Kibu Dennis Prosper, Kibu Ngoma umetambalizwa katika njia ya Chama. Chama Clatous kaeka mali katika njia Saido, mpira wake ule moja kwa moja unakwenda kwa Khomeini Abubakar. Walitengeneza mpango mzuri Simba, lakini shuti lile ambalo lilipiga halikuzaa. Mali katika nafasi imewekwa Che Malone Fondoh amekwenda kulinda On target Simba wana moja, hawana IHEFU. Che Malone Fondoh, mlinzi bora huyu wa msimu uliopita ligi kuu ya Cameroon Elite One, akiwa na kikosi cha Coton Sport de Garoua. Kona kwenda kuchonga Duke Abuya. Duke Abuya ameujaza mpira ule, umepita kabisa. Benjamin Tanimu, Kevin Nashon, Naftar mali katika nafasi ile, Ernest anaujaza ndani huko anakamata golikipa Ali Salim Katoro. Meka mpira mrefu mbele kule, mechi ngumu, mechi tough, mechi iko tight. Mukrim Abdullah nakwenda kukuta upande wa pili, Erne Malonga. Erne bado yuko na mpira, takujaza ndani kama cross, lakini imekataliwa. Ngoma anachia pasi ile kwa Kibu Dennis Prosper. Kibu amedhibiti mali, nani anacheza naye? Ni Saido Ntibazonkiza, anataka kupitisha pasi lakini Tanimu Benjamin amekataa. Mpira umetolewa nje, ameutoa nje mpira Morris Chuku. Henock Inonga kapitisha pasi kwa Kibu Dennis. Kibu Dennis Prosper amefanyiwa madhambi na Morris Chuku, alikuwa akisogea mbele zaidi, mbele yake alikuwa na Fred Kublan, angecheza naye pale alikuwa anatengeneza 1-2 nzuri maridadi, lakini Morris Chuku akawa anampunguza. Dakika 15 zimekatika. IHEFU amefanya madhambi mara mbili, Simba mara tatu. Clatous Chama akwenda kuchonga mpira wa adhabu, free kick. Yuko nyuma ya mpira. Chama ameujaza ndani, kuna anachezwa mpira kwa kichwa, unakwenda kwa golikipa Khomeini Abubakar. Faria Ondongo kwa mpira mrefu, ametafutwa nani? Kwa ni Manus Bola, lakini imeshindikana. Chama, Ngoma, Kanoute kitaka kupitisha pasi ikakataliwa. Ntibazonkiza, Chama, mali iko pembeni kwa Kibu Dennis. Mohamed Hussein, Ngoma, Kanoute. Kibuyu kimesikika, lakini Sadio Kanoute ndo ameondoka na mali. Kapombe, Chama amepeleka mpira pembeni kule Zimbwe Junior. Acha pasi nzuri, Ntibazonkiza amekataliwa. IHEFU amechukua mpira. Duke Abuya kapitisha pasi katika njia ya Manus Bola Lobota. Emmanuel Manus kaeka mali kwa Elvis Rupia, lakini jaribio la Rupia limeishia pale mbele ya Che Malone Fondoh. Ngoma ameweka mpira ule katika nafasi, Chama Clatous kadribble ya kwanza nakataliwa na Benjamin Tanimu. Tanimu Benjamini ameachia mali. Mukrim Abdullah, mpira mrefu umekwenda nje. Miamba hii kwa jumla imekutana mara tano, hii ikiwa ni mara ya sita. Muda ukiwa unazidi kukimbia, dakika ni ya 25. Bado milango imenuna. Chuku Abuya ipo Kenya, mali imewekwa pembeni huku iko Nigeria. Benjamin Tanimu ameutenga pembeni huko Botswana, imetoka Republic of Congo. Jaribu kusogea tena, ameweka mali katika njia. Duke Abuya imekwenda nje. Jaribio lake Duke Abuya limekwenda nje. Mashuti yasiyolenga lango ni matatu kwa IHEFU, manne kwa Simba. Umejibiwa kwa kichwa na Mukrim Abdullah.
Kwa mali ile katika nafasi Ernest anajaza ndani, kuna chezo mpira kwa kichwa na Che Malone Fondoh. Mboa Football Award, zile tuzo zilizotolewa Kamerun zilimtambua kama MVP msimu jana. Maurice Chuku, kiungo wa zamani wa Akwa United, lakini pia Rivers United. Msimu jana alikuwepo kwenye kikosi cha Rivers kilichocheza michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Kona 2-2 kwa pande zote mbili. Kipenga kimesikika. Umejazwa ndani huko, mpira unachezwa kwa kichwa na Sadio Kanoute, lakini ulisha kwenda nje. Mwamuzi anasema ni kona, kona ichongwe nyingine, lakini Sadio Kanoute alikuwa chini pale na yeye ndo aliyopiga mpira kwa kichwa. Emmanuel Bola Lobota anaondoka katika kibendera pale na jukumu hilo akimwachia Maurice Chuku. Kona ya tatu hii kwa IHEFU. Maurice Chuku amejaza ndani, anacheza mpira kwa kichwa, ule mpira unapita. Jaribio kutoka kwa Ernest Malonga, aliuchanja mpira ule. Ernest Malonga aliukosa mpira. Aliyeuchanja wa kwanza ni Elvis Rupia, lakini Ernest Malonga aliukosa. Almanusura Mecky Maxime mwenyewe anaonyesha ishara ile kwamba aya, ilibaki padogo tu jambo litokee. Mashuti yasiyolenga lango ni manne kwa pande zote mbili, 4 IHEFU 4 Simba. Fred Michael Koublan Neko mali katika njia ya Zimbwe Junior na jaza ndani katika nafasi Fred Michael Koublan, imetafsirika amefanya madhambi Fred Michael, nyota kutoka Ivory Coast. Chama Clatous aliweka pasi nzuri ikajazwa ndani huku, lakini Fred Michael akatafsirika amemfanyia madhambi Khomein Abu Bakar. Fred Michael Koublan amefunga mabao 14 msimu huu unaoendelea ligi kuu ya Zambia, mabao 14. Na hili ni jaribio lile ambalo aliingia ndani ya box, ilikuwa amalizie tu biashara, lakini ikashindikana. Akamfanya hata Abdelhakh Benchikha kuvua ile kofia yake. Benjamin Tanimu, mlinzi wa zamani wa Bendel Insurance, kibegi cha makombe cha Simba. Msimu huu wamefanikiwa kubeba ile ngao ya jamii, lakini mashabiki wanaonekana kwa namba ya kuridhisha. Hii ndio lile jaribio ambalo lilipigwa, hili wala halikuenda katika goal line pale, pengine tukianza kuhesabu kwamba umegusa au kugusa, iligusa juu, lakini Khomeini Abubakar yuko pale ukamgonga na kwenda zake. Mecky Maxime anatoa maelekezo nini ambacho anatakiwa kukifanya. Mataifa 11 ambayo yapo uwanjani ni Tanzania, Zambia, Cameroon, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Mali, Burundi, Ivory Coast, Nigeria, Kenya na Botswana. Mataifa 11 wawakilishi wake wapo uwanjani katika pichi wakati huu. Hii ni ligi kuu ya NBC, ligi nambari 6 barani Afrika kwa viwango vya CAF. Msimu huu mambo yako televien televien. Unachezwa mpira kwa kichwa, Faria kwenda kudhibiti mpira ule. Henock Inonga ameutenga pembeni, jaribu kusogea Chama, Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza katika eneo la hatari. Saido atafanya nini? Saido, lakini shughuli yake imeishia pale. Mwenyewe anapiga Lile kofi la kuthibitisha kwamba imemuuma, yani alichokifanya hakukusudia, lakini ndio hivyo, mpango ulishindikana mbele ya Faria Ondongo, fullback right. Saido Ntibazonkiza, Manus Bola Lobota, pasi kwa Khomeini Abubakar, Mukrim Abdullah, milango migumu mpaka sasa. Benjamini Tanimu, Duke Abuya nasogea tena na mpira, kapitisha pasi nzuri ile, Elvis Rupia kaudhibiti mpira. Elvis Rupia, mwamuzi amepuliza kipenga, ni kwamba amefanyiwa madhambi. Elvis Rupia amefanyiwa madhambi na Che Malone, ni kwenda pale kwenye jitihada za kuzuia mpira. Faria Ondongo ameujaza mpira katika eneo la hatari ndani, huku anaukamata golikipa Ali Salim Katoro, amekaa imara. Mpira mrefu ulijazwa akitafutwa Elvis Rupia, lakini Ali Salim akakaa imara. Kibu Dennis unaondoshwa mpira na Benjamin Tanimu, acheza tena kwa kichwa. Che Malone, Zimbwe Junior nacheza tena Che Malone, Henok Inonga meweka mpira pembeni huku Chama Clatous kapitisha mali kwenye njia, amekwenda kuilinda Benson kwa Kibu Dennis. Kibu Dennis ndani ya box. Kibu Dennis Prosper anapiga mali inakataliwa, anaondosha Morris Chuku. Amefanya kazi nzuri. Mohamed Hussein ameujaza ndani ya eneo la hatari huku Khomeini Abubakar amekaa imara na ameianza. Benson Mongolo yuko na mpira, ameweka mpira mrefu mbele kule kumtafuta Elvis Rupia kwenye himaya yake. Elvis ameweka mali katika nafasi, Duke Abuya bado katika nafasi, Abuya kama Duke manake ni Gegedu, basi Gegedu linawadokoa Simba. Ni IHEFU Sports Club wanakula matunda ya uwekezaji, wanakula matunda ya pesa. Duke Abuya anamfanya Henok Inonga Baka kuweka mikono yake katika kiuno, anamfanya Ali Salim kushangaa nini ambacho kinaendelea ndani ya CCM Liti. Elvis Rupia Mkenya, mali imetoka Kenya ikaenda Kenya, ndani ya Singida chuma. Hii combination ya wawili hawa, aliyetoa assist na anayefunga, ndiyo ambayo ilimfanya Elvis Rupia kuwa mfungaji bora ligi ya Kenya msimu jana, mabao 27. Walitengeneza combination nzuri sana, wamewachukua wamewaleta hapa, akiwa na utu na utulivu. Chama Mohamed Hussein Chama yuko na mpira ule, Chama katika eneo la hatari, mali imewekwa ndani kule, Tanimu ni Benson yule, bado katika eneo la hatari, Chama Clatous anaweka ndani kule, wanakaa imara, wanaondosha Elvis Rupia dhidi ya wapinzani wawili, Ali Salim, Che Malone, Kibu Dennis, Kibu na mpira, Shomari Kapombe amejaza ndani kule, Chama Kanoute umejazwa ndani huku mpira, Kibu Dennis karuka juu. Rastafari wawili wamekutana, Faria na Kibu Dennis. Faria Ondongo Ameutoa nje Faria Ondongo, nyota wa kimataifa wa Jamhuri ya Kongo, yeye pamoja na Ernest Malonga, na wote hawa mara kadhaa wamekuwa wakiitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kongo. Chama amejaza ndani kule, mpira ule anacheza kwa kichwa, lakini umekwenda nje. Jaribio la Henock Inonga Baka Varane, kule Kinshasa wanamfahamu zaidi kwa jina la Varane. Ni mpira wa goal kick. Khomeini Abubakar ameuchonga akiupeleka mrefu mbele kule. Duke Abuya neka mali katika njia. Ernest Malonga amekataliwa na Mohamed Hussein. Alipata mpira mzuri akataka kubadilisha mali ile kumtafuta Pa Omar Jobe, lakini ikashindikana. Simba walitengeneza nafasi nzuri, lakini Tanimu Benjamin ndo ameonyesha tofauti. Kona ni ya tano hii kwa Simba. Ihefu nao walishachonga tano zao. Miquissone amecheza ndani huku anacheza mpira kwa kichwa. Kibu Dennis! Bonge moja la shuti kutoka kwa Kibu Dennis Prosper. Second ball aliuokota mpira ule akanyosha mpira wa chini chini rula, lakini hakupata target. Mali ikenda nje, ishara ya kujilaumu katika sura yake. Hesabu haikwenda vizuri. Kibu Dennis mbele yake ni Faria Ondongo, kapitisha mali ile Chama Clatous. Chama kwa Kibu Dennis Prosper. Mwamuzi anasema mali iwekwe hapa, ni foul ndani ya boksi ya 18, hivyo ni mkwaju penalty. Wananufaika nao wekundu wa Msimbazi. Kibu Dennis Prosper amefanyiwa madhambi na Mukrim Abdallah. Wananufaika wekundu wa Msimbazi Simba. Ilitengenezwa ramani ya vita nzuri. Kibu Dennis Prosper alipitishiwa na Clatous Chama, pasi nzuri mno, akaenda kucheza mguu wa mpinzani Mukrim Abdullah. Dhahiri shahiri, wala haina haja ya VAR. Alikwenda kucheza mguu wa Kibu Dennis Prosper. Wekundu wa Msimbazi Simba wanapata mkwaju penalty. Abdelhak Benchikha anaona yes, ni fursa kwa Simba kufanya jambo hapa, ni fursa kwao kufanya jambo. Che Malone amekwenda kuteta jambo. Kona atachonga nani na nini ni nini itafahamika hapa uwanja wa CCM Liti Singida. Khomeini Abubakar yupo langoni, ametulia, hana pressure. Mbele yake akiangalia anamuona Clatous Chama, miongoni mwa wachezaji bora kuwahi kutokea katika ligi kuu ya NBC. Anajiuliza itakuwaje hii? Hii itakuwaje? Ni Chama Clatous. Chama atawanyanyua mashabiki wa Simba ama Khomeini Abubakar atakataa na kuwarejesha katika na kuendeleza katika wimbi la kuongoza Ihefu. Itafahamika hapa. Mashabiki wana matumaini ya kutosha, wakiamini ni fursa ya kwao kusawazisha. Kibu Dennis anapokea maelekezo kutoka kwa Abdelhak Benchikha. Chama na Khomeini Abubakar ni watu wawili tu wakati huu. Nini ambacho kitatokea? Nini kitatokea? Hussein Katanga Nyuki Master ameshaamua. Clatous Chama wanakwenda kuchukua mpira. Walishasema kwamba bao la kwanza hawashangilii, bao la pili hawashangilii, watanyanyuka kwenye bao la tatu. Luis Jose Miquissone anaochukua mpira, anaenda nao kati, walete kati.
Wapelekwa kati, wekundu wa Msimbazi Simba wamenyanyuka, wana furaha namna hii katika uwanja wa CCM Liti. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, Khomeini Abubakar ameteseka, amekwenda chini, ameramba nyasi. Chama Clatous ameuweka mpira ndani ya net. Bao safi la mkwaju penalty linawarudisha mchezoni wekundu wa Msimbazi Simba. Wanafurahi namna hiyo kutoka katika majukwaa. Wekundu wa Msimbazi wanarudi tena mchezoni. Dakika ya 73 ya mchezo, mabadiliko wanafanya IHEFU. Joseph Mahundi amenyanyuliwa, lakini kwa upande wa Simba nao wamefanya mabadiliko. Clatous Chama baada ya kupata lile bao la mkwaju penalty amefanya mabadiliko, amekwenda bench. Ezekiel Mwashilindi ametambulishwa mchezoni, yuko nyuma ya mpira Luis Jose Miquissone amejaza mpira mrefu, anakataa Khomeini Abubakar, akimpa ujumbe Mohamed Kamara kwamba mimi nipo, njoo tushindane. Selemba Mzamiru Yasin katika safu ya kiungo, Maestro Abdelhak Benchikha ameamua kutulia sasa, amekaa chini, dakika 3 zimeongezwa moja, ndio hivyo inaishia. IHEFU 1 Simba 1. Tukabuya